إنما الأعمال بالنيات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani ambao tuliokutana kwa mara nyingine ndani ya Masjid Nur, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atujalie miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana. Katika usiku wetu huu napenda tukumbushane katika masala mazima yanayohusiana na mwezi unaotukabili, mwezi ambao umetupa mafunzo makubwa sana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna wakati Allah anaweza akatuamrisha jambo na kuna wakati anaweza akatunyamazia bila kutuamrisha lolote la kufanya. Na hili linathibiti ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ambao unaotukabili. Kama sikosei, leo tuko katika tarehe 29 hivi sasa, ambayo ni Jumada al-Akhir au Jumada Thani. Unaofuata, mwezi unaofuata ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni mafundisho makubwa mno kwa wale wanaojilazimisha na sunna, lakini pia ni mwezi ambao unapatikaniwa hasara mno kwa wale ambao si wenye kushikamana na sunna. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Tauba ametuelezea kwa kutuambia, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ametuambia hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 fi kitabillah, katika maqadir na maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba idadi ya miezi ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi amekadiria hivyo. Minha, miongoni mwa hiyo miezi ambayo aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, arba'atun hurum, miezi minne ameifanya kuwa ni miezi mitukufu. Kisha akatuambia dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu nafsi zenu kwa kufanya maasiya, kwa kufanya yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii kwanza imetufahamisha sisi ya kwamba kuna umuhimu kweli wa Qur'ani kuitegemea sunna, kwamba kuna aya nyingine huwezi kuzielewa maana yake mpaka urudi katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo ataweza kutubainishia. Kwa hiyo aya hii ni raddi juu ya wale ambao wanaojiita alquraniyun. Alquraniyun ni wale ambao wanaosema kwamba Qur'ani inawatosha wao, hawana haja ya hadithi. Ndiyo pale wanaposwali Allah amesema aqimus salah, aqimus salah. Kwa hiyo vipi? Atasimama. Akisimama yeye ndiyo anatekeleza kuisimamisha ile swala. Lakini baada ya kusimama katika kuitekeleza ile swala, anakuja mahala pa kusema Allah amesema rukuuni, ana rukuu, lakini hakuna i'tidali kutoka kwenye kurukuu kuja juu hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hilo hakuliona, halikufundishwa, hakuliona kwenye nini? Hakuliona katika maandishi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyazungumza. Kwa hiyo anakuwa hana haja yeye ya kuwa ni mtu ambaye atashikamana na maneno ya hadithi aache maneno ya Qur'ani. Lakini hapa tumepata mafunzo Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotuambia kwamba katika Qur'ani Allah ametuambia kuna miezi minne, na miezi minne hiyo ameijalia kuwa ni miezi mitukufu. Miezi minne hiyo ameijalia kuwa ni miezi mitukufu. Hakuna aya yoyote ndani ya Qur'ani iliyobainisha kwamba miezi mitukufu hiyo ni ipi. Kwa hiyo challenge hii inaonyesha kwamba lazima Qur'ani itegemee sunna. Na ndipo alipoambiwa Allah kwamba hakika tumeteremsha kwako wewe hii Qur'an au huu ukumbusho ili uwabainishie watu kile kilichoteremshwa kwako wewe. Kwa hiyo kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Qur'an, na tafsiri ya hii Qur'an hakuna anayejua zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akawafunza nani? Akawafunza masahaba wake. Kwa hiyo Allah aliposema kwamba idadi ya miezi ni miezi 12, katika miezi 12 hiyo miezi minne ni miezi mitukufu, hakubainisha.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye ambaye amekuja kubainisha kwetu sisi na kutuelezea idadi ya hii miezi minne ambayo ni mitukufu. Ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yu katika khutba yake ambayo ilikuwa ni katika hijjatul wadaa, hija ya kuaga, anaondoka, ni dalili ya kuonyesha kwamba Mtume anaaga, anaondoka. Akasema, inna zamana qad istadhara kahayatihi, hakika zama ni zenye kubadilika, ni zenye kuzunguka kama ilivyo katika maumbile yake. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, siku aliyoumba Allah mbingu na ardhi. Kisha akasema asana, mwaka, ithna ashara shahara, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 miezi minne ni miezi mitukufu. Akasema minha arba'atul hurum thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika hadithi ambayo ameipokea Imam Ahmad kutoka na hadithi ya Abi Bakratan, akasema ni Dhulqa'da ambao sisi Waswahili tutasema mfungo pili, Dhulhijja tutasema mfungo tatu, wal Muharram na mwezi wa nini? Na mwezi wa Muharram. Kisha akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao umenasibishwa katika kabila la Bani Mudhar, baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao uko kati ya Jumada na Sha'ban. Kwa Jumada al-akhir inafuatia nini? Ni Rajab, kisha baadaye Sha'ban. Kwa hiyo haya ni maneno ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume ndiyo anayetubainishia. Kwa hiyo katika ubainifu aliotupa ametubainishia kwamba mwezi wa Rajab unaotujia ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo miezi hii mitukufu imekuwa ni mitukufu katika sheria tangu katika wakati wa Ibrahim, wastamarrat kadhalik hatta inna al-araba qabla al-islam, ikaendelea hivyo mpaka hata Waarabu Makuraish ambao kabla ya Uislamu walikuwa vile vile wakiitukuza, wahumul mushrikun, na hali ya kuwa wao ni washirikina, lakini walikuwa wakiitukuza hii. Kanu yu'azzimunaha ayyaman ta'zim, walikuwa wakiadhimisha mno. Wayahfadhuna hurmatahu a'zamu alhifdhi, walikuwa wakihifadhi mpaka ule heshima ya miezi hii, tena kuhifadhi kulikokuwa kukubwa, mpaka ilifikia kwamba mtu ameuliwa baba yake au ameuliwa ndugu yake, ndani ya miezi hiyo asifanye lolote la maudhi, hata takhruja al-ashhur al-hurum, mpaka miezi mitukufu itoke. Hawa walikuwa ni washirikina, lakini kwa ile heshima yao walikuwa wakiheshimu hii miezi. Hata mtu kama baba yake ameuliwa au ndugu yake ameuliwa, maadamu ni ndani ya miezi hii, hawezi kunyanyua mkono wake akafanyaje, akalipiza kisasi cha aina yoyote. Ni heshima ya kuonyesha kwamba wanaheshimu ilikuwa miezi hii. Ukaja Uislamu. Uislamu kawaida yake, jambo ambalo ni zuri katika mila ulibakisha katika sheria, likawa linaendelea kama lilivyo. Na ndio maana unakuta saa nyingine sheria inakwambia, je, mfano mahari, je, anakuwa kiasi gani, wingi wake na uchache wake? Unaambiwa rudini katika urfu, yani mazoea yenu, kama nyinyi jamii yenu Inakuwaje? Kwa hiyo sheria inakubali, inakiri wakati mwingine masala ambayo ni ya mila lakini yanaendana na sheria. Kwa hiyo Uislamu ukaja ukabakisha utukufu wa miezi hii na ukawakataza Waislamu wasije wakafanya mambo machafu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha min al-maasi wal atham. Faqal, akasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahra al-haram wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram. Enyi mlioamini, msihalalishe sha'airillah, kwa maana heshima, sehemu, miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya mitukufu, nyi mkahalalisha mkafanya vitu ambavyo sivyo ndani ya miezi mitukufu hiyo. Na akakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala ani dhulm, kudhulumu, mtu kuidhulumu nafsi yake ndani ya miezi hii. Akajalia kwamba dhambi mtu atakalolifanya katika miezi hii mitukufu linahesabika kuwa dhambi hilo ni kubwa mno. Ukifanya dhambi ndani ya miezi mitukufu, ndani ya Rajab, dhambi lake haliwezi kuwa sawa na dhambi ulilofanya katika Jumada, sawa, iwe Jumada al-ula au Jumada al-akhir. Dhambi ulilofanya mfungo 7 na mfunguo 8 haliwezi kuwa sawa na dhambi ulilofanya ya mwezi wa Rajab. Kwa nini? Kwa sababu mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, na kitu kikiwa kitukufu ina maana kina sharafu yake. Ukifanya la kheri, lile la kheri litakuwa lina malipo makubwa zaidi. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo mitukufu nafsi zenu. Mufassir al-Imam Qatada anasema inna dhulma fil ashhur al-hurum a'zam khati'a, makosa ambayo utayafanya ndani ya miezi hii mitukufu ni makosa makubwa, wa wizra, ni makosa, ni madhambi makubwa, minhu fi ma siwa, kuliko unapofanya katika miezi mingine isiyokuwa hiyo. Maana ni kwamba miezi hii ni miezi mitukufu, inatupasa kuiadhimisha, kuipokea na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala bimukhtalafi anwa'i ta'ati, kwa kufanya taa mbalimbali tulizofundishwa. Wal ahamu min dhalika tarku al-maasi, na la muhimu zaidi ni kuacha maasi bijamii anwa'iha, kwa namna zake zote, al-khassa wal-amma, iwe ni yale madhambi ambayo ni khas au madhambi ambayo ni am, qawliya wal fi'liya, yawe ni madhambi ya kauli, ya maneno au ya vitendo, yale ambayo yamefungamana na haki za Allah au na haki za waja. Wa hadha huwa dhulmu almansus alayhi fil aya, na hii ndiyo dhulma. Na inachukuliwa dalili katika asli ya ijtihad ndani ya maneno haya katika hadithi ya Usama bin Zaid. Usama bin Zaid wakati alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an kathrati siyamihi fi Sha'ban, kwamba kwa nini Mtume alikuwa akifunga sana labda Sha'ban, akasema dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huu ni mwezi ambao watu wameusahau, baina Rajab wa Ramadhan, ambao upo kati ya Rajab na Ramadhan. Kwa hiyo hadithi hii ni dalili ya kuhusu kwamba ijtihadi hii Ya Usama aliyouliza kuhusiana na mwezi wa Shaaban kuhusu kufunga sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na majibu ya Mtume kuwa kwamba mwezi huu ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, ambao uko kati ya Rajab na Ramadhani. Kwa hiyo watu fikra zao wanazipeleka Ramadhani, wanaachana na nini? Na Shaabani kushughulika nao. Ibn Hajar anasema fahadha fihi ish'ar, ndani ya mwezi huu inaonekana ndani yake hapa kuna ish'ar, alama na dalili bi anna fi Rajab mushabahatu bi Ramadhan, kwamba Rajab kama imefananizwa na Ramadhani. Wa anna an-nasa yashtaghiluna min al-ibada, kwamba hakika watu wanajishughulisha na ibada bima yashtaghiluna bihi fi Ramadhan, kama vile wanavyojishughulisha ndani ya Ramadhani, wanajishughulisha na ibada ndani ya Rajab, na wanasahau annadhiri dhalika fi Shaaban, wakaisahau Shaaban. Lidhalika kana yasumuhu, kwa sababu hiyo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga sana Shaaban. Wa fi takhsisihi dhalika bisawm, na katika kule kufanya takhsis, kufunga, ish'ar bifadli Rajab, wa anna dhalika kana min almalum almuqarrar ladayhim. Anaona kwamba Rajabu ina fadhila zake, ni mwezi mtukufu, watu wanakithirisha kufanya taa, lakini ndani ya Shaaban wanaona kwamba hakuna utukufu wowote, wakauacha mwezi huo. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akawa anafunga. Wasiyamu almutlaq fi al-ashhur al-hurum la ba'sa bihi, funga zile ambazo ni funga zisizo na sababu maalum ndani ya Rajab ambazo ni mutlaq, hakuna shida, duna takhsisi shay'un minha, lakini usihusishe na chochote bighairi mukhassati shar'i, kwa ukahusisha kwamba Rajab kuna saumu maalum, lakini saumu zile ambazo zimo, mtu kufunga siku ya Jumatatu, kufunga siku ya Alhamisi, kufunga fungo nyeupe ayyamul bid, hii haina shida. Kwa nini? Kwa sababu kuendelea kuzifunga ni kupata faida zaidi ya kheri, kwa sababu ni ndani ya miezi mitukufu. Ndiyo nasema katika hadithi nyingine kwamba watu wametakiwa wafunge katika miezi mitukufu na waache. Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani wa fi hadha al-khabar wa in kana fi isnadihi man la yu'raf, kuna mtu hajulikani, ma yadullu ala istihbab siyam ba'd Rajab, inaonyesha kama vile kuna kusuniwa kufunga baadhi ya Rajab, li'annahu ahadul ashhurul hurum, kwamba ni katika miezi mitukufu, anachoonyesha hapa. Lakini je, kufunga huko ni zile ibada au saumu ambazo ni mutlaq, au kuna saumu ambazo ni hasa kwa mwezi wa Rajab? Sema wal hadithu fihi maqal, hadithi hii ni hadithi ambayo ndani yake ina maneno mengi, kwamba ni hadithi ambayo haikusihi. Sum min alharam watruk, sum min alharam watruk, sifunga katika mwezi hii miezi mitukufu na acha, funga na acha. Kwa hiyo kuonyesha kama vile imeleta ushahidi kwamba labda yaweza ukafunga ndani ya Rajab saumu ambayo ni ya kuihusisha. La, ibadatun mubtadi'an wa hadithun mukhtari'a, kuna ibada ambazo zimezushwa na kuna hadithi vile vile zimezushwa. Watu wamezusha mambo ya ajabu na gharaib katika ibada ambayo hayakuthibiti katika sheria, na wala sheria haikuleta dalili ya kusihi kwake, na wakapokea wakaleta mahadithi mengi mabovu, mahadithi madhaifu yaliyookotwa yakaingizwa, mukhtari'a masnua, hadithi zilizoundwa undwa Zilizozuliwa, ambayo ittafaqa ahlul ilm, watu wa ilmu wamekubaliana ala butlaniha, kwamba mahadithi haya ni batil, na ni batil nisbatuha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuziegemeza na kuzinasibisha hadithi hizi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah anasema walam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Rajab hadith. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, haikuthibiti ndani ya mwezi wa Rajab hadithi yoyote, bal ammatul ahadith, bali hadithi zote al-ma'thura fi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kullaha kadhib, hadithi zilizopokelewa zote kuhusiana na Rajab ni hadithi za urongo. Kwa hiyo hapana budi sisi kuzungumzia mwezi wa Rajab. Ar-Rajab baina al-ittiba' wal-ibtida', kuizungumzia Rajab kati ya kufuata na kuzua. Mwezi wa Rajab ni mwezi uliozuliwa mengi. Nimetangulia kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi mingine yote mitukufu amesema yale ya kufanya. Dhulqa'da, Dhulhijja, tunajua hii ni miezi ya hija, ndani yake kuna ibada za kufunga, kuna ibada za hija ndani yake. Kwenye Muharram tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kufunga katika siku ya Tasua na nini na Ashura. Lakini katika mwezi wa Rajab, pamoja na kuwa ni mwezi mtukufu, hajatuambia chochote. Lakini walioyazua watu ndani ya mwezi huu ni makubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anaponyamazia jambo pia ni nafuu kwetu sisi, na kuonyesha, na ile inaonyesha kwamba ibada ni tauqifia, kwamba ibada wewe unasimama pale iliposimama sheria. Sheria imekuambia fanya jambo fulani, fanya. Usifanye jambo fulani, usifanye. Imenyamaza na wewe nyamaza. Ibn Hajar Al-Asqalani anasema lam yarid fi fadli ash-shahr Rajab wala fi siyamihi wala fi siyami shay' minhu muayyan, hakuja kupokelewa katika ubora wa mwezi wa Rajab wala hadithi zilizokuja kwamba tufunge ndani mwezi wa Rajab, wala fi siyami shay, hakuna chochote ambacho kimepokelewa kuhusiana na kwamba sisi tufunge ndani ya mwezi wa nini, mwezi wa Rajab. Wala fi qiyami laila makhsusa, wala hakuna riwaya inayotuonyesha kwamba watu labda wasimame kuna usiku maalum ndani ya mwezi wa Rajab watu wasimame kwa ajili ya kufanya ibada. Na haya yote yamezuliwa. Haya yote yamezuliwa na yameingizwa katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo sema hakuna hadithi ambayo ni sahihi yasihu lilhujja, ambayo inasihi kuifanyia kazi. Lakini kuna mahadithi mangapi unaposimama maimamu katika hotuba za Ijumaa, man sama thalathatu ayamin Rajab, atakayefunga sijui siku tatu katika mwezi wa Rajab atakwenda kunywa maji ambayo ni matamu kushinda asali, ni meupe kushinda maziwa, na hayo atayakunywa yule anayefunga mwezi wa Rajab. Mahadithi mabovu ambayo yameingizwa ndani ya mwezi wa Rajab hayamo. Ibn Dahiyya rahimahullah anasema wa fi hadha ash-shahr ahadith kathira, katika mwezi huu wa Rajab kuna hadithi nyingi, min riwayati jama'atu min al-wadda'in, ambazo zimepokelewa na wale watu ambao asili yao ni kuweka mahadithi mabovu. Wakana Sheikh al-Islam Abu Ismail al-Harawi la yasumu Rajaban wa yanha an dhalik. Asema Ibn Ismail alikuwa yeye hafungi Rajab na alikuwa akiwakataza watu. Wayaqulu ma sahha fi fadl Rajab wala fi siyamihi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay, Hakuna kilichosihi katika fadhila za Rajab wala kufunga ndani ya mwezi wa Rajab chochote. Lakini hebu angalia mwezi wa Rajab unavyofungwa. Mama zetu, bibi zetu, hasa ndio wenyewe mwenyewe ajisifu akwambia Rajabu nimeifunga mwezi mzima. Ikiingia Rajab leo watu waulizia tarehe ngapi, tarehe ngapi. Ikiingia Rajab waifunga Rajabu mwezi mzima. Nani kakwambia? Mbona kule ambako tulikotakiwa sisi tufunge, kwamba Mtume alikuwa akifunga sana ndani ya Shaaban kwa sababu watu wameghafilika na mwezi huo. Kwa nini haturudi tukafunga Shaaban? Tunafunga nini? Tunafunga ndani ya mwezi wa Rajab. Na sisi hatukusudii kwamba tunapozungumza hivi kwamba tunawafanya watu wasifanye ibada wala wasijitahidi kufanya ibada ndani ya Rajab. La, wa innama alqadhiyatu fi i'tiqadin khas. Kadhia tunayozungumzia ni katika ile itikadi liamalin khas, na kuweka ibada ya matendo maalum. Hukatazi ufunge siku ya Alhamisi ndani ya mwezi wa Rajab, wala hukatazi ufunge siku ya Jumatatu ndani ya mwezi wa Rajab, wala hukatazwi kufunga ayyamul bid ndani ya nini? Mwezi wa Rajab. Ila unachokatazwa wewe ni kuhusisha ile saumu unayoifunga na mwezi wa Rajab. Watu wakadhania kwamba kuna fadhila maalum ndani ya mwezi huu wa Rajab kwa saumu hizo. Kwa hizo hadithi ambazo watu wanazosimamia kwamba mwenye kufunga siku tatu katika mwezi wa Rajab atakwenda nyweshwa maji ambayo ni matamu kushinda asali na ni meupe kuliko nini? Kuliko maziwa. Wengine wakasema pia kwenda umra katika mwezi wa Rajab kuna istihbab, ni jambo lililosuniwa. Wewe ukisema jambo hili limesuniwa, natlubuka bidalil, tutakutaka utupe nini? Utupe dalili iko wapi? Haya ndiyo yanayokataa. Mtu lao enda zake umra tu kama kawaida, kwamba kapanga enda zake umra, hakuangalia mwezi, sawa, kwamba umra mmepanga mimi nitakwenda mwezi wa Rajab kwa sababu una fadhila ndani yake, sawa, jaiz. Lakini ukiwa na makusudio kwamba kwenda umra ndani ya mwezi wa Rajab kuna fadhila fulani, hapo umeenda kombo. Au saumu khasa ukifunga katika wakati maalum kwamba hili lina ubora, au kuhuisha usiku hasa kama vile wanavyosema ahlul bid'ah kwamba inapoingia Rajab ile Ijumaa ya mwanzo inahuishwa kwa ibada. Sijui kuna salatu raghabia, swala ambazo watu wanajikurubisha kwa Allah, wanaswali sijui na rakaa ngapi, au ihtifalu fiha, au kaleta ihtifali ndani yake, sijui kuna ihtifali bil mi'raj, kwamba ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam si ndio alipelekwa akapewa sala tano na nini. Kwa hiyo kuna ihtifali. Na ni tarehe gani iliyokuambia ni sahihi kwamba Mtume alipelekwa Mi'raji ndani ya mwezi wa Rajab? Fanakir huwa fi hadha al-i'tiqad. Kwa hiyo anayokatazwa ni hii itikadi, na itikadi ni kule kujiwekea jambo maalum. Kufunga mwezi wa Rajabu kuna fadhila kadhaa, kusimama usiku ndani ya Rajabu kuna fadhila kadhaa, unaona, kwenda umra ndani ya Rajabu kuna fadhila kadhaa. Haya ni katika yale ambayo hayamo ndani ya mwezi wa Rajab pamoja na utukufu wake. Katika yale ambayo walioyazua watu ndani ya mwezi wa Rajab ni kama tulivyosema, ni ile swala ya mwanzo wa usiku wa Rajab, na swala ambayo inaswaliwa usiku alafu watu wanafunga mchana wake, au swala usiku ya mwanzo wa Aljumaa, au swala ya nusu ya Rajab, au tuwafunga nusu ya Rajab, au swala katika usiku wa 27 ya mwezi wa Rajab. Kwa nini? Ni mwezi wa Miraji. Asubuhi yake watu wakishamaliza kusoma kisa cha Miraji, asubuhi wanafanyaje? Wanafunga. Mmepata wapi haya?
Ni nani aliyefundisha ibada hizi? Wametaja maimamu wote, Imam Ibn Jauzi katika kitabu chake Mawdu'at, na kuonyesha kwamba haya yote yaliyotajwa ni hadithi zilizowekwa. Salatu raghaib, kwamba watu wanasali salatu raghaib ni mashuhuri daamati nas, kwa wale watu wa kawaida. Ibn Jauzi sema hiya inda alawami a'dham wa ajal, katika wale watu wasiojua kitu mambo mbumbu, swala hii ndio wanaswali sana, salatu raghaib. Watu wa tuswalini leo usiku wa mwanzo wa Rajab huu, watu wanaswali kama swala tarawih, watu wanahudhuria wengi jamaati. Ikiwa kwetu hakuna, basi katika nchi za wengine wale ambao bid'a zimezidi zaidi, basi ni mambo yanafanywa. Mwanzo wa Rajab watu wanakusanyika msikitini wanaswali salatu raghaib, na ni sala ambayo ni ghariba wa mughayara li hay'ati salati allati i'tada an-nas 'alayha, yani ni sala ambayo ni ya ajabu, si kama vile walivyozoea watu. Kwanza imekusanya idadi ya adhkari ambayo ni mustahdath, adhkari zenyewe zimezuliwa, na katika fadhila yake wanaleta hadithi ndefu ambayo ni maudhu inaegemezwa kwa Mtume kwamba walladhi nafsi biyadihi, Mtume amesema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma min abdin wala ama, hakuna mja yoyote wala kijakazi, salla hadhihi sala, ambaye ataswali swala hii, illa ghafara Allahu lahu jami'a dhunuba, ila Allah atamsamehe madhambi yake yote, walau kanat mithlu zabadul bahar, hata kama iwe ni kama vile povu la bahari lile, Allah atamsamehe mtu. Subhanallah. Wa adadu ramli, au dhambi yake iwe ni idadi ya changalawe, mchanga ule ukihesabu mmoja mmoja madhambi yake kwamba ni idadi hiyo, utasamehewa kwa kuswali hiyo. Wa wasnul jibal, na hata kama madhambi yako kama vile ukubwa wa mlima. Wa waraqul ashjar, au madhambi yako yawe kama vile majani ya miti. Wayashfa'u yawm alqiyama fi 700 min ahli baitihi, kisha huyu atakwenda washufaia siku ya kiyama watu 700 katika watu wa nyumbani kwake, mimman kad istawjaba an-nar, katika wale ambao walipaswa kwamba waende motoni atawashufaia. Haya, mtu ambaye ni awamu asiyejua kitu, mbumbumbu, mzungu wa reli, akiambiwa maneno haya ataacha kuswali? Ataswali. Na hii inaambiwa ni hadithi ya Mtume. Wa hadha alhadith hakuma alayhi kullu laimma qadiman wa hadithan, wamehukumu wanachuoni wote wa zamani na waleo biannahu makdhubun mawdhu', hii ni hadithi ya urongo, ni hadithi iliyosingiziwa. Mtu mwingine atakwambia, nani alikwambia kuna hadithi ya Mtume dhaifu na ambayo nyingine si dhaifu? Wewe itakuwa hujasoma maneno ya Mtume ya dhaifu. Si yawekwa. Kama mtu ataweka maneno kutokana na biashara yake utafanyaje? Si kuna hadithi zimewekwa kwa wanaouza michele na wakasema man akala ruza yawm aljumaa dakhala aljanna, atakayekula wali siku ya Ijumaa ataingia peponi. Hayo wasemaje sasa? Si hadithi za wafanya biashara wanavutia biashara zao, alafu wakwambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man akala ruza yawm aljumaa dakhala aljanna, atakayekula wali siku ya Ijumaa ataingia wapi? Ataingia peponi. Sasa wewe hebu kwa akili yako kweli, na hiyo yaambiwa ni hadithi, haya utasemaje? Au wale wanaosema hadithi nyingine, azinji idha shabi'a zana wa idha jaa saraqa, Mwafrika akishiba uzini, akiwa na njaa uiba. Hii ni hadithi zilizowekwa na watu ambao wana ile asabia ya ukabila tu na kuwaona kwamba Afrika hawana maana. Sasa Mtume kweli akasema maneno hayo, wakati Mtume yeye anasema hakuna ubora, la fadla baina al-arab wal ajam illa bitaqwa Allah, hakuna ubora kati ya Mwarabu na Mwafrika ila mcha Mungu.
Pale baadhi ya masahaba ilikuwa wakimcheka Bilal kwa sababu ni Mwafrika huyo, Muethiopia. Maneno gani alikuwa akisema Mtume? Si ndio alikuja akamwambia Bilal, nimesikia mimi milio ya nini? Ya miguu yako ndani ya pepo. Una ibada gani unayoifanya ni Bilal? Anaambiwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, kweli hizi ni hadithi tuziseme ni hadithi sahihi zisiingizwe katika mizani? Sasa utakapokuja kutetea hadithi zinazozungumzia ubora wa Rajab, kufunga siku ya Rajab, sijui kuna saumu zinazofungwa ndani ya Rajab, kuna swala zinazoswaliwa ndani ya mwezi wa Rajab, tutakwambia tupe mapokezi ya hadithi zako. Umezitoa wapi? Wakati wanachuoni wale unawategemea wewe wamezikataa hadithi hizi kwamba ni hadithi ambazo sizo. Imam Nawawi rahimahullah, mwanachuoni wa Kishafi, asema ani salati ar-raghaib wa salati lailati nisfi min Sha'ban, anazungumzia salatu ar-raghaib inayoswaliwa katika mwezi wa Rajab na sala inayoswaliwa katika nisfu Sha'ban. Asema wahuma bid'atani. Huyo nani? Imam Nawawi. Wahuma bid'atani, asema hizo ni bid'a mbili, madhmumatani, zilizosemwa vibaya na kutukana, munkaratani, zinazochukiza, wa ashadduhuma dhamma, na ile asa ambayo inayosemwa vibaya na kutukanwa zaidi, arraghaib lima fiha min at-taghayyir lisifati sala, ni hii salatu arraghaib ambayo inayobadilisha ile sifa ya sala, walitakhsisi lailatul jumaa, na kuhusisha usiku wa Ijumaa kwamba ni usiku wa kuswali. Kwa hiyo walhadithu almarwiyu fiha batil, hadithi zilizopokelewa ndani yake ni hadithi batil shadidu dha'f, zilizo dhaifu mno, au maudhu', au ni hadithi ambazo ni maudhu na zimehukumiwa kwamba hadithi hizi ni maudhu. Hata Ibn Hajar, Ibn al-Jawzi wamesema hadha hadithu maudhu ala rasulillah, hii ni hadithi iliyowekwa akazuliwa Mtume, si hadithi ambayo iliyo sahihi, bali riwayatuhu majhulun, au waliopokea ni watu wasiojulikana, wala yakhfa tarqib isnaduhu warijalu, haijulikani au wapokezi wake kina nani, wala sanadi yake haijulikani ikoje. Wa inma atallana alkalam an hadhihi sala lintishariha wa itikadi an-nas, asema tumeizungumzia sana hii swala kwa sababu watu imewaenea na kuitakidi katika kuiona kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu na cha lazima kukifanya ndani ya mwezi wa Rajab. Kwa hiyo tumehusisha kuzungumzia mwezi wa Rajab, ni mwezi mtukufu, lakini kwa utukufu uliopo ndani ya Rajab tubaki kujitahidi kuyatenda yale ambayo yaliyokuwa ni mambo ya taa ya siku zote, na tuyafanye kwa nyakati zile zile ambazo tulizoambiwa, siku ya Alhamis, siku ya Jumatatu, ayyamul bidh, tufunge. Lakini kuhusisha siku maalum kwa saum, haya ndiyo yale ambayo tunasema hakuna hadithi ambayo iliyokuja ikasihi katika hilo. Au vile vile kuhusisha kwamba mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kukithirisha kwenda umra, hili pia silo, bali umra min haythu al-asli mandubu ilaiha, katika asli ni jambo limesuniwa. Wa hiya fil ashhur al-hurum akthar nadaba, kwenye miezi mitukufu kilifanya ni sawa, li sharafi zaman. Wa inma karaha al-ulama, wanachuoni wamechukia. Kwa nini? Lianna an-nasa khassu biha rajaban duna ghair, watu wamehusisha Rajabu wakaacha miezi mingine, kwamba mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kukithirisha kwenda umra. Sasa hii takhsis, unapohusisha jambo lolote unatakiwa uliletee dalili yake. Au kuhusisha saum kwamba tutafunga ndani ya mwezi wa Rajab, tena watu wanafunga mwezi mzima. Kwa nini? Kwamba huu bwana ni mwezi mtukufu, sisi tutafunga siku zote. Nani kawafundisha hilo? Hakuna. Sasa tunapoyazungumza haya ni katika mlango wa kukumbushana, wala sisi sio wa mwanzo kuyazungumza.
Mwingine atakuja sema hao ndio mambo yao, ikifika hivyo wanakataza watu na ibada. Hakuna kama ni kukataza, wamekataza ulama kina Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar ana kitabu kabisa amekiita Tabyinul Ajab bima warada fi shahri Rajab. Tabyinul Ajab, kubainisha ajabu ambayo isiyo na kifani, bima warada fi shahri Rajab, kwa yale yaliyowekwa katika mwezi wa Rajab, na zile hadithi zote zilizokuja kuzungumzia masuala ya kwamba kuna kufunga, kuna swala, kuna kwenda umra, zote zimebatilisha. Khulasa ya kauli yetu ni yale aliyoyataja Imamu Nawawi rahimahullah pale aliposema walam yathbut fi sawm Rajab, haikuthibiti katika kufunga Rajab nahyu wala nadab liainihi, kwamba kuna katazo na pendekezo liaini, walakin aslu sawmu mandubu ilayhi, asli ya saumu yoyote unaweza kufunga. Wa fi sunani Abi Daud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadhaba ila sawm min al-ashhur al-hurum, kwamba Mtume alisunisha watu wafunge katika miezi mitukufu. Lakini saumu gani? Zile zilizopo. Kama kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi, zidisha, usiache kile Jumatatu na Alhamisi, funga katika miezi mitukufu. Lakini si kwamba kuna takhsisi maalum na ibada maalum iliyomo ndani ya mwezi wa Rajab. Mwisho ndugu zangu katika imani, wa ta'dhimu Allah ta'ala inma yakunu bittiba'i shar'i, kumwadhimisha na kumuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala inapatikana kwa kule kufuata lile aliloliwekea sheria. Wala usione wewe unapofanya jambo ukasema sisi kwani mwatukataza tusimwabudu Allah. Kumtukuza Allah na kumwabudu Allah kikweli kweli ni kumwabudu kwa kufuata lile aliloliwekea sheria. Wal inqiyad lihadi nabii, na ufuate muongozo wa mtume wake. Wala yakunu fil allahath wara as-saraib, sio maneno tu mazigati, vitu visivyoonekana, la al-a'malu al-muhdatha, sio mambo yaliyozuliwa, allati laysa laha 'inda Allahi makana wala qimatan, si yale mambo yaliyozushwa ambayo mbele ya Allah hayana nafasi yoyote. Waqad qala al-awwalun, wale wa mwanzo waliotangulia walisema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ittabi'u, fuateni yale mliofunzwa, wala tabtadi'u, wala msizushe, faqad kufitum, tayari mmeshatoshelezeshewa. Si mtume ameondoka akasema amefundisha dini imekamilika, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Allah ameshakamilisha. Ni sawa na chupa ya maji iliyojaa maji mpaka hapa tena, alafu uchukue maji mengine uyaweke, yatakaa, yatamwika. Kwa hiyo ibada yoyote utakayofanya nyingine ni sawa na glasi ya maji iliyojaa maji mengine utakayoyaweka hayawezi kukaa. Ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni wala msizushe. Faqad kufitum, tayari nyinyi mmeshatosheleshewa, sheria imekamilika. Wal khair kullu al khair fi ittiba'i min as-salafi, khairi kila iliyo khairi ni kufuata katika yale waliofanya masalafi. Washar kullu sharri fi ibtida'i min khalafi, na shari ambayo ni kila shari ni kuzua katika yale ambayo yalioletwa na watu wa nyuma. Tuwafuate wema waliotangulia. Masahaba wao walikuwa wakipenda sana kheri, na ndiyo tukaambiwa lao tungeamini sisi kama walivyoamini hao tungefanya tumefanyaje? Tungekuwa tumeongoka. Lao wangeliamini hawa watu kama walivyoamini nyinyi masahaba, basi wangekuwa wameongoka. Kwa hiyo tubaki kuamini kama walivyoamini masahaba, tufate kama walivyofuata masahaba, Na tubaki na misingi miwili katika dini yetu, al-ikhlas wal-mutabaa. Tuyafanye mambo yote kwa ajili ya Allah, lakini tuyafanye pia kwa kufuata. Al-mutabaa ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na lile alilolifunza. Rajab imetukabili, iko mbele yetu, ni mwezi mtukufu, tuheshimu kama miezi mitukufu mingine, tukithirishe kufanya taa tunazozifanya, minan nawafil, salawat, qira'atul Qur'an, kathratul adhkar, yale tunayoyafanya, lakini tusiyazue na tukahusisha kuyafanya yale ambayo hayakufanywa. Wa khairu umuri din ma kana sunna, wa khair umuri din, bora ya mambo ya dini ni yale yaliyokuwa ni ya sunna. Wa sharru al-umuri al-muhdathat al-bada'i, na mambo ambayo ni ya shari ya kuzushwa ni hizi bid'a. Kwa hiyo tujiepushe na masala ya bid'a, tuelekee katika usawa ili tuweze kufaulu. Na hili ni kuweza kujitakasa sisi pale Allah anapotuuliza kumwambia Mtume, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Qul, sema ya Muhammad, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, niwaeleze ni kina nani waliopata hasara katika matendo yao. Ni wapi? Ni wale ambao wanaopoteza nguvu zao hapa ardhini, kisha wakaona wamefanya matendo mazuri, kumbe hakuna kitu. Kafanya mtu jambo la bid'a kubwa, anajisifu, mimi nimesoma maulidi katika mwezi wa Rajab huu, nimechinja ng'ombe wanne, ng'ombe wawili, eti ajisifu kafanya kubwa. Hujafanya kitu. Yule aliyechinja mbuzi katika udhiya kafanya kubwa kuliko wewe. Kwa nini kafanya kubwa? Yule amefuata nini? Amefuata sunna. Wewe ukufanya kubwa kwa sababu umefanya nini? Umefanya bid'a. Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wa qulu ma tasma'un. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.